Basi akina mama, iweni na ujasiri kama Abigaili alivyomwokoa mumewe mikononi mwa
Hujambo na karibu katika The Profile au Wasifu wa leo katika Amka na TumsifuMungu hapa Star TV. Msimulizi ni mimi Alois Nyanda na mwandaaji ni Emmanuel Makuliga. Na leo mtazamaji, tunamwangazia mwanamke hodari, jasiri, tena shujaa na mahiri, mwanamama mkombozi Clara Zetkin. Jina hili si geni kwa wanawake wanaokusanyika kila mwaka kuhudhuria maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yanayofanyika kila mwaka mwezi wa 3 tarehe 8. Clara ni mtoto mkubwa kati ya familia watoto watatu. Alizaliwa mwaka 1857 katika hospitali ya Clara Joseph Izian huko Wizerau, kijiji cha wakulima huko Saxony, ambapo sasa ni sehemu ya manispaa ya Konchen Weidrau nchini Ujerumani. Mnamo 1872 familia yake ilihamia Leipzig ambako alisoma katika chuo cha ualimu cha Leipzig cha wanawake. Mwaka 1882 Clara akaenda kuishi uhamishoni huko Paris, ama wengine wanafahamu Ufaransa, ambapo huko pia alisoma kuwa mwandishi wa habari na mtafsiri. Hivyo hadi leo napokuletea wasifu huu na kuthibitishia kwamba mwanamke Clara alikuwa msomi wa vyuo mbalimbali katika nchi za Ulaya. Wakati akiishi Paris, alibeba jukumu muhimu katika msingi wa kikundi cha kimataifa cha ujamaa, na hapo ndipo alipokutana na mpenzi wake aliyeitwa kwa jina la Ossip Zetkin, ambaye alikuwa na watoto wake wawili, Maxi pamoja na Constantin. Ossip aliugua sana mwanzoni mwa mwaka 1889 na akafariki mwezi wa 6 mwaka huo huo wa 1889. Kufuatia kumpoteza mumewe, Clara alihamia Stuttgart na watoto wake wawili. Maisha ya uharakati na ukombozi wa mwanamke ziliendelea, ambapo akiwa huko Stuttgart alikutana na kijana aliyemzidi miaka 18 ambaye alikuwa msanii wa muziki aliyeitwa kwa majina ya George. Wakaingia katika mahusiano, ndipo wakaoana na kuwa mume na mke. Clara muda mchache baadaye alijiingiza katika masuala ya siasa na kuanza kuhudhuria na kushiriki katika mkutano mbalimbali ya siasa, huku akijitolea kupambana kuhakikisha mwanamke anakombolewa na kupata fursa sawa kupitia harakati hizo. Clara alisaidia sana wanawake wa kijamii kujua haki zao za msingi. Mwaka 1910 mwezi wa 8, katika mkutano wa kimataifa wa wanawake wanaofanya kazi huko Copenhagen nchini Denmark, walikusanyika wanawake zaidi ya 100 kutoka nchi 17. Clara alipendekeza wazo la kuwa na siku ya wanawake duniani, na kauli moja wote walikubaliana kwa pamoja, na kwa mara ya kwanza siku ya wanawake duniani ilisherekewa mwaka 1911 Australia, Ujerumani, Denmark na Switzerland. Baada ya sherehe hiyo kufanyika kwa mara ya kwanza, wanawake Zetkin, Kate, Danka na wengine walipendekeza kwamba siku hiyo maalum kwa wanawake iandaliwe kila mwaka, ingawa hakuna tarehe iliyoainishwa katika mkutano huo. 1899 Clara alitoa hotuba katika mkutano wa International Second. Alisema wanawake wanaofanya kazi, wanaotamani usawa wa kijinsia ama wa kijamii ni lazima watatuliwe na kulindwa na jamii nzima katika nyanja zote za kisiasa, lakini tu baada ya mabadiliko ya kijamii. Clara alilalamikia wanawake wa tabaka la juu na wakati ambao walikuwa na maslahi yao ambayo hayakukubaliana na maslahi ya wanawake wa tabaka la wafanyakazi. Kwa hivyo ufeministi na kupigania haki za wanawake hakukubaliana kwa mawazo yake. Ujamaa ulikuwa njia pekee ya kumaliza kabisa ukandamizaji wa wanawake, na moja ya malengo yake ya jinsi ilivyokuwa ni kuwaondoa wanawake nyumbani, kuwaingiza kazini. Katika vita vya kwanza vya dunia, kwenye Mkutano wa kimataifa wa amani wa wanawake kutoka Uswizi, wanaharakati, wanamapinduzi na wafuasi walikusanyika ili kukabiliana na wasiwasi wa umoja kati ya wafanyakazi katika siku ya vita. Clara alisema, nani anafaidika kutokana na vita hivi? Wafanyakazi hawana chochote cha kupata kutokana na vita hii, lakini wanasimamia kupoteza kila kitu pamoja na wake zao. Mnamo 1915 Zetkin aliandaa mkutano wa kimataifa wa wanawake wa kijamaa wa kupambana na vita huko Berlin, na kwa sababu ya maoni yake dhidi ya vita alikamatwa mara kadhaa, na mwaka 1916 alichukuliwa na kuwa chini ya ulinzi na baadaye aliachiliwa kwa sababu ya ugonjwa. Clara tunamzungumzia kuwa ni mwanamke jasiri sana. Mnamo 1916 Clara Zetkin alikuwa ni mmoja wa waanzilishi wa ligi ya Spartacist na Independent Social Democratic Party ya Ujerumani, ambapo iliyokuwa imegawanyika kutoka kwa chama chake mama SPD kwa kupinga msimamo wake. Juni 1921, mkutano wa pili wa kimataifa wa wanawake wa kikomunisti ulifanyika huko Moscow na kuongozwa na Clara. Ilibadilisha tarehe ya siku ya wanawake duniani kuwa Machi 8. Pia ilijulikana kama IWD kwa kifupi, kutoka kwa wanaharakati na wafanyakazi kuwa na hafla ya kutambuliwa ya kila mwaka wa Umoja wa Mataifa UN. Mnamo mwaka 1925 Clara alichaguliwa kuwa rais wa shirika la mshikamano wa mrengo wa kushoto wa Ujerumani. Clara, licha ya kuwa mgonjwa sana huko Moscow wakati huo, alirudi Berlin. Alisimamia ufunguzi wa Reichstag mpya kuungana katika mapambano dhidi ya ufashisti. 1911 huko Australia, Denmark, Ujerumani na Uswizi, siku ya wanawake duniani ilianza kutokana na jitihada za wanawake 1500 mwaka 1908 walipoandamana mjini New York, Marekani, wakidai kupunguziwa muda wa kufanya kazi, ujira wa kuridhisha na haki za kupiga kura. Kilikuwa ni chama cha kisoshalisti cha Amerika kilichotangaza kuwa siku ya kwanza ya kitaifa ya mwanamke mwaka mmoja baadaye. Siku ya wanawake duniani IWD imekuwa tarehe ya kusherekea umbali ambapo wanawake wamefika katika jamii, katika siasa na uchumi ili kukuza uelewa kuwepo kwa usawa. 1933 Zetkin alikwenda uhamishoni kwa mara ya mwisho huko Kisoviet. Alifariki huko akiwa na umri wa miaka 76. Majivu yake yaliwekwa katika Kremlin Wall na ukuta wa Kremlin wa Moscow karibu na rada ya Square. Mazishi ya Clara yalihudhuriwa na wakomunisti kutoka kote Ulaya pamoja na Joseph Stalin na Zedad Krupskaya, mjane wa Lenini. Zetkin aliendelea kuwa shujaa na maarufu katika jumuiya ya kidemokrasia ya Ujerumani Mashariki, na kila jiji kubwa lilikuwa na barabara iliyoitwa jina lake. Jina Clara hadi leo bado ikilingali linaishi vinywani mwa wanawake wengi kote ulimwenguni kutokana na umahiri wake wa kupigania ukombozi wa mwanamke. Kupitia wasifu au the profile hii ya leo, tumemtazama mwanamke jasiri Clara Zetkin na tumejifunza kwamba tutende haki, tusaidie wengine, hasa walio wanyonge, walio katika kuonewa na kunyanyaswa. Kupitia nafasi ambazo Mungu ametupa, tuwe wakombozi wa wengine. Nani tutakuwa naye wiki ijayo? Basi endelea kufuatilia kipindi hiki kupitia mtandao yetu ya kijamii YouTube kwa jina la Amka na TumsifuMungu Star TV, Instagram Amka na Tumsifu Mungu Star TV, Facebook Tumsifu Mungu, Twitter @TumsifuMungu. Usikose pia kusubscribe huko ili uendelee kupata mafundisho ya neno la Mungu. Kwa niaba ya timu nzima ya Amka na Tumsifu Mungu, tunawatakia wanawake wote duniani maadhimisho na sherehe njema ya sikukuu, ama kwa usahihi zaidi unaweza kusema siku ya wanawake duniani. Mungu awasaidie, maana ninyi ni jeshi kubwa. Ungana nasi tena Jumapili ijayo muda na wakati kama huu. Mungu wa mbinguni awabariki.
Nikki Keys.
Asante sana Alois Nyanda kwa kazi nzuri kutupitisha katika wasifu wa mwanamama Clara Zetkin. Asante sana kwa kazi na umetuanzishia kipindi chetu vizuri kabisa, lakini pia mlengo mkubwa ni kwamba tunamtazama huyu mwanamke ambaye kila mwaka amekuwa akisema mimi nitasimama kama mwanamke. Ndiyo maana hata siku hiyo ikawekwa kabisa kutambua nafasi ya mwanamke, lakini hata yeye huenda inampa nafasi kutambua yeye ana nafasi ipi sasa katika taifa lake na nje ya taifa lake. Kesho.